E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kevin Sowax, mwanaume wake Hamisa Mobetto, pamoja na DYLAN, mtoto wa Diamond Platnumz. Watu bwana hapa baada ya picha pamoja kupostiwa kati ya DYLAN pamoja na Kevin Sowax, alafu imepostiwa na Kevin Sowax mwenyewe. Kiukweli kila mmoja amebaki anatabasamu na kufurahia kwelikweli, kwa sababu watu wanadai kwamba kuna watu ambao walisema oh, Hamisa Mobetto bwana amewaficha watoto ili jamaa asijue kama Hamisa Mobetto kazaa. Yaani Hamisa kaamua kuficha watoto ili mwamba asijue hicho kitu kwamba Hamisa ana watoto. Unaona bwana. So binafsi mimi nilisema mbona ni kitu kibaya. Lakini alipokuja Kevin Sowax pale airport aliweza kuulizwa kwamba hivyo unajua kwamba Hamisa ana watoto? Akasema ya, najua hilo. Na akaulizwa pia wewe una watoto? Akasema mimi bado sijapata watoto, lakini kwa vile tayari nina mwanamke, manake ni mipango tu sasa ya Mungu tu, lakini soon muda wowote tunaweza na sisi tukapata mtoto na nikaitwa baba. Unaona bwana. So watu hilo swala likawa limejibiwa kwamba jamaa kumbe anajua bwana kwamba Hamisa ana watoto, lakini hakuwa tu anajua kama Hamisa Mobetto ni star. Sasa kuna picha hapa ya pamoja ambayo imeweza kupostiwa japo DYLAN hajaonekana vizuri, lakini huyu hapo anaonekana. Alafu Kevin Sowax anamwangalia mtoto kwa tabasamu nono kabisa, akifurahi na nini yakaja, alafu tu akaja akaandika kwamba kama watu wakisikia kwamba mimi nafunga ndoa basi nitamuoa Hamisa Mobetto. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba mliosema Hamisa kawaficha watoto, angalieni picha ya mwisho na ndoa tunayo, shenzi kabisa. Walijua Mungu ni mjomba wao, na wafunge tu redio na ufunge tu redio Hamisa ili tuendane nao sawa. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba slide ya mwisho nimependa shemeji, ukipenda bogo napenda na ua lake. Huyu akaja akasema bado hujasema na utasema. Kwa sasa kwamba hivi mbona unanifuatilia hivyo lakini mpuuzi wewe. Akaendelea kusema kwamba ni vile hatuonani shoga yangu, hata Winnie atwendi, sijui maana gani. Hapa naona hao wanafahamiana wameanza kuzungumza kupitia comment. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, walituambiaga sisi ni wa kufichwa, ila leo nawavimbia kiroho, kinafsi na kimwili. Okay. Mwingine pia akaja akasema the last slide na DYLAN. Akaja akasema kwamba hiyo anasema kwamba yani jamani nimekuwa emotional. Akaja akasema kwamba nyie aliyemuona DYLAN anyoshe mkono juu. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba naweza comment kwa sauti jamani. Kwa sababu kwamba nyie kweli nimefurahi sana ise. Kwa sababu kwamba ndio maana Hamisa alisema kuna wanaume wao alafu kuna mwanaume wake yeye. Mwingine pia akaja akasema kwamba jamani mama mkwe kapostiwa huku huko, au mnasemaje, kuna habari gani? Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, wanasema kwamba toa nuksi, mikosi, laana za ukoo, kukataliwa kwa kila kitu, kudharauliwa, kutendwa nyumbani, ofisini, hata ukipata pesa hazikai zinaisha bila matumizi ya maana, kuchukiwa bila kosa, kuonekana mtu mbaya bila sababu, tumia muosho ili kurudisha nyota yako. Okay. Kwa sababu bila unapendeza bwana. Meheta mkae mbali na hii kapo. Anasema kwamba mtotolee nusu zenu hapa. Mwingine pia akaja akasema hizi picha nazitunza tumie. Pia akaja akasema kwamba malizia for the future use, ila hawa hawaachani na waombea Mungu. Pia akaja akasema kwamba anasema za nini sasa wakati mahali ishatolewa. Pia akaja akasema kwanza kitendo cha kuvua viatu na kuingia ndani kwa mwenyewe, anasema hii ni adabu sana, shemeji anafaa. Mwingine pia akaja akasema shemeji amepita huyo, kwa sababu kwamba anafaa sana ila shemeji katupa raha miezi hii, Mungu akuweka ise. Huyo akaja akasema we Kevin, mbona unaonekana kama tapeli? Anasema au Zari amekutuma umfilisi Hamisa nini? Akaja akasema jamani. Akaja akasema pia wewe umeanza kumuelewa.
Sasa kwamba yani hayanihusu, lakini hii sura jamani siamini, kama vile dada yetu atakuwa atapigwa na kitu kizito kichwani. Huyu akaja akasema mfilisi Hamisa kaa jamani. Kwa sababu kwamba hamuna bwana, nimesikia mahali ameshaitoa pia. Yakaja akasema wewe tayari. Akaja akasema hapana jamani, huyu dada ni wakati wake kwa kweli, mwacheni. Kadharaulika sana, kanyanyapaliwa sana, mara wo anafichwa fichwa, hapostiwi na nini. Anasema kwamba imekuja na lingine sasa hivi eti oh, huyu mwanaume wake ametumwa na Zari. Jamani binadamu. Yakaja akasema ndo hivyo jamani, kwa sababu kwamba ni mdada wote, kwamba yadi muda wote na anacheka cheka tu, hapana kwa kweli huyu mwanaume. Yakaja akasema kwamba yani amrize kama Wolper. Yakaja akasema kwamba huoni mahali amebeba pesa za mahali na kitendo cha kushikana mikono na mama kama hujalipa mahali hairuhusiwi. Yakaja akasema kwamba fikiria mambo yanaenda haraka haraka hivyo, kwamba afikiria mambo yanaenda haraka haraka hivyo, watu hata hawana mwaka. No, kwa kweli huyu jamaa atakuwa ni tapeli. Yakaja akasema ndio, lakini ndoa za haraka haraka sio nzuri, nawaambieni tena mtanikumbuka. Anasema kwamba mulizeni Kajala Masanja kilichomkuta. Yakaja akasema kwani shemeji ana sendozi moja? Kwa sababu kwamba sasa Mungu kampa ukoo mwingine tena, mkaka wa maana, mrefu mweusi, ana ndevu wi. Amesema Beto, nipe sala uliosali na mimi ni sali jamani. Yakaja akasema kwamba anasema mbona nyie Bongo mnaishi na matapeli kila kukicha, mnatapeliwa, ila amesema Beto akipata tapeli mnalalamika, poleni sana ise. Yakaja akasema kwamba ukimpenda mtu vizuri hadi lugha yake unaiongea. Huyu kaka hana mdogo wake jamani, na mimi anipende hivyo. Yakaja akasema kwamba basi acha nitafute pesa maana hivi hivi simpati.